Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ile mtu mwenye ukoma alimsihi Yesu na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye Yesu akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, naye akatakasika. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa mara, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako kajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ushuhuda kwao. Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu. Wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Mbiu yetu, mwongozo wetu kwamba kipaumbele kwa wahitaji, na wahitaji hao ni pamoja na kila mmoja wetu ambaye anamhitaji mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, ni misa ya shirikisho, joint mass, ya sisi wanavyuo vikuu na vya kati kwenye kanda yetu ya Iringa, tukiwa tumekusanyika kutoka vyuo mbalimbali, japo ni uwakilishi, tungekuja wote ukumbi wa CDF usingetutosha. Ndugu zangu, ni Dominika ya 6 ya mwaka B wa kanisa. Mbele yetu leo kuna habari kuhusiana na ukoma, ugonjwa ambao kwenye Agano la Kale ulikuwa ni mbaya kabisa, ambapo tunaona kwenye somo la kwanza Musa, Bwana ananena na Musa akamwambia kwamba, amwambia Haruni kwamba kifupi, walio wakoma watengwe. Wakishatengwa, ikitokea watapona, basi lazima waje kwa Haruni kuhani watoe sadaka, na Haruni kuhani athibitishe kupona kwao, warudishwe ndani ya jamii, warudishwe pia hata kwenye masinagogi, wawe wanachangamana na wengine. Kwa nini kuwatenga wenzetu?
Tiba, na ulikuwa ni wa kuambukiza. Kwa hiyo kukaa na wakoma maana yake ni kuambukizwa ugonjwa huo. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari kabisa, ilibidi kukaa mbali nao. Hiyo ni sababu kubwa ya kijamii. Ila kulikuwa na sababu nyingine ya kidini, nayo si ndogo, si lele mama, ni kubwa. Waisraeli walikuwa na kitu kilichoitwa sheria ya kisasi. Walijua Mungu ana kisasi, na kwa Kiingereza iliitwa the law of retribution, kwamba kila anayepata shida fulani duniani, iwe ya magonjwa au pengine amepata mkasa fulani, walijua huyu ameadhibiwa na nani? Na Mungu, na adhabu ni hapa hapa duniani. Waliamini hivyo. Ndio maana hata wale vipofu nakuta huyu amezaliwa kipofu, nani alikosea? Ni yeye mwenyewe au wazazi wake? Yesu anasema hakukosea yeye wala wazazi wake, ila kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo waliamini hivyo. Hata sisi watu tunaamini pia, huyu kapatwa hivyo, sawa, Mungu amemwadhibu. Mungu hayuko hivyo, ana huruma, lakini mwishoni tutahukumiwa, sio sasa, ni huko. Kwa hivyo walijua mwenye ukoma, kwa sababu ni moja ya shida za mtu, ugonjwa huo umempata, walijua ni pigo, kwa sababu mtu huyu ameadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitenge nao ili laana yake aliyopewa na Mungu isitufike na sisi. Kwa ilibidi wawekwe pembeni, wawekwe kando wakoma hawa, na sio waishi sijui kwenye nyumba wapi, waende msituni. Na chakula wanapowapelekea wanagonga kakengele, wakigonga kakengele wanajua basi ndio wanakuja kutuletea chakula. Wakoma wale ilibidi watoke kwenye vile vyombo, wanafika pale kwenye vyombo hata wavigusi, wanawekea chakula, wanagonga tena kengele kwamba kimeshatoka, njooni mle. Kwa hiyo upendo fulani ulikuwepo, lakini waliwatenga kwa kuogopa kuambukizwa, lakini kwa kuogopa pia kwamba wangeweza kuadhibiwa na Mungu na wao pamoja na wao. Ndio Haruni anaiweka hivyo. Kwa hiyo Musa anaamuru kwamba Haruni afanye hivyo, kwamba Bwana alinena na Musa kwamba waweke hapo kasheria kusudi basi walao watu wasiambukizane gonjwa hilo baya ambalo kipindi hicho halikuwa na tiba. Paulo kwa Wakorinto yupo kwenye jiji hili la Wakorintho, manake watu wanaoishi kwa anasa, ndio jina hilo. Sisi sehemu mmoja walikuwa wanasema acha Ukorinto huko, akimaanisha acha anasa, acha nini? Dhambi. Kwa hiyo Korinto, jiji ambalo kama Dar es Salaam hivi na majiji mengine ambako ni kuna bandari na kuna watu wengi sana wanapita pale, basi ilikuwa ni jiji ambalo watu wanaishi kwa anasa na nini, lakini pia pamoja na kwamba ni wana dini, kulikuwa na ibada mbalimbali kwa miungu. Walikuwa wanatolea kwa miungu vyakula, vinywaji, nyama na vitu vingine. Sasa ilikuwa ni marufuku, kama sio marufuku, marufuku kula nyama za zilizotolewa au vyakula vilivyotolewa kwa miungu kwa walio Wayahudi, lakini vile vile ikaja hata kwa walio Wakristo. Sawa na zile nyama ambazo zimetolewa kwa miungu katika matambiko mbalimbali, anasema msile nyama hizo, zimetolewa kwa nani? Kwa miungu. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanaamini kwamba miungu haipo, wakasema wamesema chakula kimetolewa kwa miungu, mimi ni Mkristo, chakula hicho nakitwanga tu, nafagia. Kinywaji kimetolewa kwa miungu, nakula tu. Nyama imetolewa kwa miungu, mimi nakula tu, kwa sababu naamini miungu haipo. Paulo anasema sawa, we mwenye imani unaweza ukala, lakini ikitokea wewe unamkwaza aliye mdogo, epukana na nyama hizo, epukana na vyakula hivyo, ili usimkwaze aliye mdogo. Ndipo hapa sasa, ndugu zangu, au mnywapo au mtendapo neno lolote au mlapo, fanyeni yote kwa Na chakula hicho, asije akasema na huyu Mkatoliki anaanza kushiriki mambo ya mizimu, ili asikwazwe. Kwa hiyo mlapo, mnywapo au mfanyapo jambo lolote, mfanye kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu na msiwakoseshe wengine. Kwa hiyo anawaambia waepuke. Kwenye Injili Yesu ndo kabisa anavunja hii sheria ya kibinadamu ya kuwatenga watu. Anaenda baadaye kufanya nini jamani? Sio tu hawa wakoma wanaomuomba Yesu awaponye, sio tu anawaponya, kwanza kabisa anawagusa. Ilikuwa sheria nyingine, aliyemgusa mkoma naye akaungane na nani? Na wakoma, naye ni najisi. Yesu anaivunja hiyo sheria, anawagusa wale watu, afu anawaponya na kuwaambia mkajionyeshe kwa makuhani kwamba mpo safi sasa, mrudi kwenye jamii, mrudi pia kwenye masinagogi, mjumuike na wenzenu. Naomba leo tutafakari kuhusu neno usafi. Neno nini? Usafi. Ndio ujumbe wetu leo, usafi. Aliye na ukoma alionekana ni najisi. Silazimishi hoja. Aliye mkoma alieleweka kwamba ni najisi, yaani mchafu, sio msafi. Kwa hiyo mchafu ndani, na kwa kuwa ni mchafu ndani, huo uchafu umeonekana hadi nje. Kwa hiyo we can insist about cleanliness, internal cleanliness, usafi wa ndani, na external cleanliness, usafi wa nje. Ndugu zangu, tu wasafi. Tu wasafi, yenye wanavyuo, lakini hata waamini wengine ambao tumeshiriki pamoja kwenye misa hii, na mimi padre ni msafi. Usafi usipokuwepo tayari magonjwa. Usafi wa ndani, uchafu, tukiwa wachafu ndani, dhambi ni shida. Tutafakari kidogo kuhusu usafi wa ndani leo. Usafi wa ndani, yani ndani ya mioyo yetu. Lakini usafi pia wa ndani tukimaanisha sehemu ambayo inaweza kawa imefichika. Yesu aliwapinga Wayahudi akasema, kimtiacho mtu unajisi sio kinachofanya nini? Sio kinachomuingia, ila kinachotoka, kwa sababu kinatoka kwenye moyo wake, kinatoka ndani ya moyo wake. Mtakatifu Anthony Abate wa Misri huyu alikuwa akiulizwa na watu mbalimbali, baba wa kiroho huyu Anthony anaulizwa tufanye nini tuweze kufika mbinguni? Aliwajibuje? Safisheni nini? Mioyo yenu. Safisheni mioyo yenu. Sisi tuna ukoma wa ndani, tuna unajisi wa ndani, dhambi zetu. Ndugu zangu wote tulioko hapa, hata wanaotufuatilia kupitia online TV JKI, Jimbo Katoliki Iringa Online TV, tuwa safi ndani eti. Ni dhambi gani ndo ukoma wako? Ni dhambi ipi ndo ukoma wa mimi? Wengine ni ulafi, kula kupita kiasi. Mtaniambia sisi wanavyuo tuna pasi ndefu bwana, usituambie kitu hicho. Sio wote, si ndio jamani? Sio wote tuna pasi ndefu. Kuna wengine wanakula mpaka wanatupa na vyakula kabisa, kunywa mpaka basi, sio mpaka lori, mpaka basi. Na huwa inatokea wanavyuo wakati fulani, lakini najua sisi kwenye kanda yetu hilo jambo halipo.
Mwanachuo anaenda kunywa alafu analala hadi mtaruni, alafu anaamkia mtaruni anaenda darasani. Shule itaenda hapo? Baba, mama, mzazi, mfanyakazi fulani anakula anakunywa hadi analala mitaruni, mambo yataenda? Hayaendi. Ni ukoma huo. Tulapo, tunywapo na tufanyapo jambo lolote, tufanye nini? Tufanye yote kwa sifa na utukufu wa Mungu na tusiwakoseshe wenzetu. Kiasi katika maisha yetu. Wengine wana ukoma wa ndani, uzinzi. Yani hapo sitoki, sichomoki. Nitawaambia daima neno hilo. Baba Kihaga akija kwenye mahubiri nakwambia hilo huwa haliachi. Siliachi kwa sababu na nyie sisi wengine hata usiku tu mmenani nani huko. Ni hatari. Sisi ni wanavyuo, sio wanandoa. Hayo tuwaachie kina nani? Wanandoa. Pilipili usozila, pilipili usozila za kuwashia nini? Sio vya kwetu hivyo. Mwanachuo kama hukuoa huko kwanza ukaja kama mwanandoa, we ni kijana tu, hukuwa na mchumba wala hukufanya nini, unafanya mambo ya watu wa ndoa, haya kuhusu, acha. Si ndio jamani? Na tunaambukizana magonjwa mengi sana ndugu zangu. Tunatoka nyumbani wazima, tunarudi nyumbani na digrii ya magonjwa. Ni hatari. Tujitunze, mnasikia vijana? Tujitunze miji na nani? Na bibi. Hata kwenye ndoa huko kwenye ndoa tujitunze, kaa na mume wako, baki na mke wako. Usafi wa ndani, tukiepuka ukoma huo, tukiepuka dhambi hiyo ya uzinzi ambayo inatutafuna sana. Mambo yale ni mazuri sana, lakini matokeo yake yakoje? We need discipline in sexuality. Katika mambo ya mapenzi tunahitaji nidhamu ya hali ya juu vijana. Nidhamu ya hali ya juu sisi wote. Wote kabisa. Wote kabisa. Baada ya huo usafi wa ndani, tuepukane na kuwatenga wenzetu. Walio wakoma walikuwa wanatengwa kwa sababu hizo nimewaambia, si ndio? Kujiepusha na kufanya nini? Kutoambukizwa, lakini pia kuamini kwamba Mungu amewaadhibu hawa watu. Tuna dhambi hiyo ya ndani kabisa ya kuwatenga wenzetu kwa sababu tunafikiri wao ni wachafu sana, sisi ni wasafi. Siwezi kutembea na huyu hapa kwa sababu huyu ni public sinner, ni mzinzi wa wazi wazi. Kweli mzinzi wa wazi wazi, mlevi wa wazi wazi. Tulikuwa na askofu fulani, tulienda magerezani jamani, tukasali ile misa, yule askofu kwa unyenyekevu kabisa, kwa kuwafariji wale wafungwa, sio wakaendelee na dhambi, kuambia jamani, basi amewapata, mvumilie, lakini mfuate sheria za nchi, basi iweje. Alisemaje? Mnajua? Mnajua nini tofauti kati ya mimi na ninyi? Askofu alisema, anawaambia wale wafungwa. Akasema, mmoja akasema, hatujui baba askofu, tuambie. Kawaambia utofauti wa ninyi na mimi ni kwamba ninyi wenzangu mmeshikwa, mimi sijashikwa bado. Mmeelewa? Walioko kule magerezani ni kwamba walitenda dhambi, walifanya makosa wakashikwa. Lakini wafungwa wengi tu ambao ilibidi wawe wafungwa wapo nje ya magereza. Si ndio maana yake? Kwa hiyo hata sisi kwanza kuambia wenzetu kwamba wana hizo dhambi za waziwazi ni kwa sababu tu wamekamatwa au zimegundulika. Za kwetu je? Eti tungegundua usiku leo mngefanya nini? Au mngegundua mimi padri nilikuwa nafanya nini usiku? Pengine mngenikimbia hapa. Tungekimbiana, sio? Tumuombe tu Mungu wote badala ya kuwahukumu wenzetu na kuwatenga, kuambia huyu ni mzinzi sana kuliko mimi. Haiwezekani, wote tu wa dhambi, tuongoze. Sawa jamani? Tumrudie Mungu. Lakini tusiwatenge wenzetu kwa sababu yoyote. Eti sisi wanavyuo tunawatenga wenzetu kwa sababu mmojawapo kwenye kitivo hicho Akili yake sio kubwa sana. Tunamtenga? Ni sababu hiyo ya kumtenga mwenzetu? Tumsaidie. Mwenzetu mmoja ana shida ya kiuchumi, ni sababu ya kumtenga? Atatugharimu huyu, nakwambia, atatuambia tumchangie, tumjazie ada, atatuambia tumpe ya chakula. Huyu hapa tufanye nini? Tujitenge naye. Na kwa bahati mbaya tuna hata marafiki tunaachana kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Ipo haipo, wanavyuo mniambie? Akufaaye wakati wa dhiki ndiye rafiki wa kweli, wahenga walituambia. Tusiwakimbie wenzetu, tusaidiane. Kama ni chips ya Bukujero tule wote bwana, alafu ikiisha basi Mungu atatuangalia. Na wengi huko vyuoni tunahangaika ni kwa sababu sisi hatufanyi nini? Hatushirikishani kidogo tulicho nacho. Askofu wetu wa Jimbo Katoliki Iringa Galeku mtu anasema ukiwa na nguo halafu hujazivaa miezi mitatu minne, wewe ni mwizi. Unawaibia wahitaji. Hizo nguo hujavaa miezi mitatu mingapi? Maana yake una nguo nyingi sana, kwa hiyo kawagawie wahitaji, si ndio? Jamaa, si tunakubaliana naye? Wengine tuna hata viatu vingi vingi hivyo ambavyo hata kuchagua umepata shida. Kiatu ulivyokichagua kinasema, oh, namshukuru Mungu leo nimechaguliwa kuvalia. Tushirikishane. Kwa hiyo shida, changamoto ya kiuchumi iwe kwenye vyuo, iwe kwenye familia zetu, tusiwatenge wenzetu, tusiwatenge wazee, tusiwatenge wagonjwa eti kwa sababu hawana chakula. Tuwape kidogo. Kuwatenga wenzetu ni ukoma na ni dhambi mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu. Tukashirikishane tulinganavyo. TMCS wito, kipaumbele kwa wahitaji, ndio hivyo. Kwa kama kipaumbele kwa wahitaji, tukumbatiane katika maana njema, mnasikia? Msianze kusema paroko alishasema tukakumbatiane. Ninamaanisha tushirikishane, tupendane, tushirikishane vitu na uchumi wetu tulionao. Tusiwatenge wenzetu, tusiwatenge wenzetu, tushirikishane nao. Jamani, kwenye usafi wa ndani kuna mambo mengi sana, lakini tuache dhambi. Tuache dhambi. Kuna usafi mwingine wa kawaida wa ndani. Niwaulize? Ashakumsima tusi jamani. Tumevaa soksi? Mliovaa soksi, hiyo soksi mliifua lini mara ya mwisho? Ni usafi wa ndani huo. Soksi zinakaa ndani ya kiatu. Niendelee eti? Niendelee kuuliza? Usafi mwingine wa ndani wa kawaida, Nitumie tu neno hili la kawaida, lakini baadaye kila mmoja atamaliza, tuwe wa kike au wa kiume, tuwe akina baba, akina mama. Nguo zetu zile zingine ambazo huwa hawazioni wengine, mara ya mwisho lini tumezifua? Mwingine ataanza kuniambia, paroko usituulize ulize, tumekuwa chuoni kusoma, hatujaja kufanya mambo ya usafi usafi hapa. We tuache. Tukiweka weka vizuri mawigi huku nje hamna shida, kakoti, kasuruali, kasketi, kablausi, hapo mambo mengine usituulize ulize bana. Usafi wa ndani, sawa jamani? Usafi wa ndani hata wa nywele zetu nafikiri inaeleweka, si ndio jamani? Tuzingatie pia usafi. Tuzingatie nini? Si imeeleweka hiyo? Kwenye usafi wa ndani, ili tusipate huo ukoma mwingine hata tukitia kuoga na nguo zetu na nini, tuweke vizuri, lakini pia tuache dhambi. Usafi wa nje, ndugu zangu, tunaweza kuwa na ukoma kwa sababu hatujazingatia usafi wa nje. Usafi wa nini? Wa nje. Kuna mama mmoja alikuwa ana mifugo hao ni kuku.
Yale manani ya kuku akisha nani si wanalala pale. Asubuhi badala kufagia alafu afanye nini? Akatupa, alikuwa anafagia alafu anaweka kwenye kona ya chumba alafu anafunikia. Ukifika pale nyumba anakuambia inaonekana nzuri, lakini kuna harufu. Harufu ya nini? Ya mbolea ya kuku. Ni msafi huyu? Ni msafi? Hapana. Sisi kwenye vyuo vyetu tuna madarasa, si ndio? Na tuna wafanyakazi mbalimbali ambao wanafanya usafi. Tunazingatia usafi sisi. Niliwahi kuingia kwenye darasa X, kwenye chuo X, nikakuta kuna ubuyu. Wamekula ubuyu vile vinani wametupa pale. Unashangaa, msikitike basi kidogo. Msikitike. Basi natosha. Kwa hiyo zile mbegu za ubuyu zipo darasa karibu zima. Wamekunywa maji vile vikopo wamefanya nini? Wametupa hapo hapo, wameacha, sio wamefanya nini? Nikamwambia nyewe wanachuo, kwa nini mnafanya hivi? Akasema, sisi tunasoma ila tunawalipa wafanyakazi wa usafi watakuja kufanya usafi. Huo ni ukoma, mnasikia? Fanya usafi. Usafi wa nje. Unakunywa maji kwenye kikopo huko, kwenye vimbweta huko ambako watu tunasomea huko nje nje, usikitupe pale. Na bahati njema kwenye vyuo vyetu kuna utaratibu, wameweka madebe sijui vitu gani kwa ajili ya matakataka, madustbin. Katupe pale. Wewe utaonekana ni muungwana, itaonekana hata akili iko vizuri. Usafi na utaratibu, kuitengeneza Edeni ya nje kuwa kuzuri. Duniani ni kubaya, kwa sababu mbaya ni mwanadamu, anaharibu. Ukoma huo. Kuna watu wanakata miti ovyo, wanachoma choma mioto huko, si wanafanya nini? Yote hiyo mambo ya ekolojia, utunzaji wa mazingira, tuyatunze, yatutunze, vinginevyo ni ukoma. Baadaye utakuja kupata ukoma kweli kweli, hata ule wa magonjwa ya kawaida. Jamani, watu tunazingatia usafi wa nje jamani, Usafi wa nje. Madarasani kukoje? Vyumba vyetu ambavyo watu tunalala, kuna mwingine akasema sisi tunakodi nani, kuna vyumba huko mtaani eti ukiondoa na wale tunaoishi hostel. Basi kwenye chuo X tukaenda kwenye chumba cha mmoja, tukaingia kwenye chumba chake pale, ameweka karibu kila kitu pale. Kuingia tu nakwambia tunapiga machafya ya utu uzima. Cha cha cha. Chumba kile hakikaliki, lakini yeye anakaa anakwambia, anapoingia anakwambia, anapotaka kulala anakwambia, anafunua nani kidogo, anajipachika mwenyewe. Pale kuna kila kitu. Shida sio kwamba chumba ni kidogo na kuna kila kitu pale. Shida ni nini? Usafi, cleanliness. Tukamwambia ni wewe utaugua. Wewe ukiugua saizi hata uende ukafe huko hatutashangaa. Hii harufu nzito mbaya mle tunapiga chafya tunaoingia. Wewe mwenzetu vipi? Sasa mimi nimeshazoea bwana. Msifanye hivyo, fanyeni usafi. Ni ukoma huo. Kwenye usafi wa nje hata wengine hawajali sana, hata tunapovaa nguo hizi nakwambia tumesema tuzingatie usafi wa ndani, nguo sijui za wapi huko, lakini wengine hata nje nje huko nakwambia akivaa naambia we hiyo suruali jinsi hilo nenda kalifue kidogo. Naambia hapo niache tu. Niache tu, mimi nakoma nalo hili. Dada mzuri huyo kafikiria wigi lake na nini, nguo ni chafu zinanuka. Ni ukoma. Fue. Ndugu zangu, kuna ukoma wa ndani ni dhambi zetu mbalimbali. Lakini ukoma wa ndani, mazingira yetu ya ndani lazima tuyaweke vizuri. Lakini ukoma mwingine huo wa nje nao wa mazingira na nini, tuone tunaweka vizuri. Ndugu zangu, Yesu aliwaponya wakoma baada ya kugundua wao ni wakoma, si ndio? Wakoma walimwendea Yesu, si ndio jamani? Wakasema, ukitaka waweza kututakasa. Ukitaka waweza kututakasa. Kwa hiyo waligundua kwamba wao ni wakoma.
Mwambie akitaka anaweza kututakasa, lakini yeye atatutakasa kwa sababu ni Mungu wetu, ni Bwana wetu, ana huruma. Atatuambia nataka, takasika. Na twende kipekee tukaungame. Tukaungame dhambi zetu, tusilimbikize dhambi wala tusizipeleke mbele kwamba hii dhambi Bwana, kwa kuwa bado naendelea kuitenda, nitaungama baadaye. Tukaungame mara, tukamwambie Yesu, nitakase, nisamehe dhambi yangu, lakini pia wewe ndiwe uliye faraja yangu. Ndugu zangu, tukiwa tunaungama mara kwa mara, tutaepa dhambi nyingi, lakini pia tutapata faraja moyoni. Wengi tumeyabeba madhambi hayo, ni mizigo mizito, baadaye unakuta hata hatuna amani moyoni, hatuna furaha. Tukaungame. Lakini wale ambao wana magonjwa mbalimbali, sio tu ukoma na hasa magonjwa yasiyoponyeka, tumwendee Yesu. Tuna kisukari cha kudumu. Mimi kuna padre mmoja na miaka zaidi ya 40 wanajidunga sindano yeye mwenyewe. Tunaongea hivi unakuta anasema, saa hizi inabidi nichukue insulini kidogo. Anajidunga kwenye tumbo yeye mwenyewe, huku tunamwangalia yeye, baadaye sisi tunamtazamia pembeni, yeye anasema, ndio maisha yalivyo. Ameshapokea lakini anatumia dawa. Mungu awaponye na awape faraja wenye kisukari, wenye hizo azma. Wengi pia wanaumwa ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo ni kumwomba tu Mungu atusaidie awe faraja yetu. Tusikate tamaa, tutumie nini? Dawa. Na sisi ambao hatujapata magonjwa haya ambayo ni ya kuambukizwa, tuwe makini nayo. Lakini ambao tayari tuna ugonjwa huo, Yesu awe faraja yetu. Tutumie dawa vizuri na Yesu ni faraja yetu. Kuumwa baadhi ya magonjwa tunayofikiri hayaponyeki haimaanishi ndio kufa kesho. Wangapi wanakufa kwa sababu tunaona walikuwa wanatembea tu vizuri, tunafikiri wazima, kumbe walikuwa wagonjwa. Magonjwa ya kuambukizwa yote kabisa, sisi tujitahidi kufanya nini? Kuyaepa. Lakini tuliougua tayari tuna magonjwa hayo, poleni, pole sote, lakini tuendelee kutumia nini? Dawa na dozi hizo kwa matumaini. Na sisi tunaojua wenzetu wana magonjwa fulani, tusiwanyanyapae, tuwe nao, tuwasaidie, tuwe faraja kwao, ila tuwe makini tusianze kuambukizana, si ndio jamani? Mungu yuko pamoja na sisi. Yesu kwa gonjwa lile la ukoma enzi hizo ilikuwa ni gonjwa ambalo ni pigo kwa watu, lilikuwa halina faraja yeyote, lakini Yesu anawashika wale wakoma. Na sisi tuwe nao hao wenzetu, tusiwanyanyapae. Na tusali sana, kwa sababu leo pia ni Bikira Maria wa Lourdes, mama wa wagonjwa, mfariji wa wagonjwa. Tuwaombee na madaktari mbalimbali, manesi na wahudumu mbalimbali wa afya, waendelee kuwa na huruma kwa wagonjwa, wawasaidie kwa kadiri wanavyoweza, wawe faraja kwao. Ikiwezekana hata zile zinazoitwa tiba shufwa, palliative cures, kwamba kuna dawa zingine yani wanakupa tu kitu fulani, sio kwa sababu ya kutaka kukuponya, wanakupa dawa fulani kwa sababu ya kufanya nini? Kukufariji tu. Basi nazo hizo ziendelee. Tusiseme sasa huyu naenda, mwingine alikuwa anaumwa ugonjwa ambao hautibiki, unasema unaenda wapi? Anasema naenda kumsalimia yule marehemu mtarajiwa. Sio vizuri hivyo. Kwenye mikono yenu, mikono yetu wanasema daima tulio wengi kuna kama M hivi, si ndio? M ya mkono mwingine inaita marehemu, M ya mkono mwingine ni mtarajiwa. Sisi ni marehemu watarajiwa wote. Tufarijiane lakini pia tutunzane, sawa jamani? Basi Yesu aliyewaponya wakoma waliokuwa wanatengwa atuponye sisi, na sisi tuwe faraja kwa wenzetu, na wahudumu mbalimbali wa afya wawe faraja na wawatibu kwa uvumilivu, kwa saburi wagonjwa wote. Na sisi magonjwa mengine ya kiroho, yaani dhambi, tuyaepe ili tuweze kuishi vizuri, ili tubaki wasafi hapa duniani na tuendelee kujisafisha ili tuishi vizuri hapa duniani, na siku moja tukafike salama wapi? Mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.